Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama kuna zawadi ambayo mnaweza mkanipea ni kupiga subscription kama wewe ni mgeni, na uweze kusambaza kanda yetu kuelekea kwa grupu 1 2 3. Kwenye mitandao ya kijamii kuna waka Opiyo Wandayi analetwa mbio, waziri wa mafuta pamoja na kawi analetwa mbio kwenye mitandao ya kijamii. Wakenya wanasema kwamba walikuwa na imani kwamba Opiyo Wandayi akiingia kwa serikali mambo yatakuwa nywee, kwa sababu anatoka mrengo wa Azimio, na kutoka hapo nyuma Azimio wamekuwa wakikosoa serikali kwa kuweza kuongezea Wakenya bei za mafuta. Ukiweza kuangalia kwenye simu yako ama kwenye kalenda yako kwa ukuta ama kwenye saa yako hizi za digital, hii leo ni tarehe 14 Septemba mwaka 2024. Kwa kiduchu tu niweze kuwakumbusha kwamba kwa kila tarehe 14 kwa kila mwezi huwa serikali inatangaza bei mpya za mafuta ya petroli na diseli na mafuta taa. Kwa hivyo hii leo serikali imeweza kuzungumzia kuhusiana na mafuta. Wakenya walikuwa na imani kwamba Opiyo Wandayi akiingia kwa serikali hivi bei za mafuta zitateremuka, because kipindi ambapo Opiyo Wandayi alipokuwa mbunge na alikuwa kiongozi wa wachache kule bungeni, alikuwa anakosoa, yani alikuwa mtu wa mstari wa mbele kukosoa serikali kabla hajaweza kuingia kwenye wadhifa wa uwaziri. Alikuwa anakosoa serikali ya Bwana Ruto kwa kuweza kuongeza bei za mafuta, kwa kutoa wapunguzia Wakenya bei za mafuta, huku akimsomea William Ruto akimwambia kwamba the moment tunaongeza mafuta bei bila kupunguza mpaka mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuachia, the moment wananchi wanazidi kuteseka. Tupate hiyo kanda kidogo, alafu nitarejea niweze kukuelezea yale ambayo nimekuandalia.
VAT on fuel is increased 16%, this will be the saddest day in the history of this country. Madam Chair, if there is one thing that is going to affect the common person, if there is one thing that is going to increase the cost of living in all aspects, it is this proposed increment on the VAT on fuel, Madam Chair. Madam Chair, we all know for sure that fuel is a driver of our economy on all facets, Madam Chair. Madam Chair, if there is one thing that this government should have done to the so-called hustler, was to cushion the hustler from an increment in the cost of fuel. Madam Chair, there's nowhere in the law where we are compelled to have a uniform rate of VAT on all products and services. VAT rates can vary, and they have varied before. Madam Chair, if there is a demonstration of the lack of interest in the welfare of the boda boda, if there's a demonstration of the lack of interest in the welfare of the Mama Mboga, it is this decision or attempt by the Kenya Kwanza government to increase VAT on fuel, Madam Chair. Madam Chair, I can tell you, if by any chance, and God forbid, that this finance bill is passed and it becomes an act of parliament, that will mark the beginning of the fall of this regime. I can tell you, it will not take more.
Huyo ni waziri wa mafuta pamoja na energy, Mr. Opiyo Wandayi, kipindi ambapo alikuwa ni mbunge. Juzi tu ameacha wadhifa wake wa ubunge juzi tu, hata eneo bunge lake alijaweza kufanya by election. Now, 1 hour ago kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa kuhusiana na bei za mafuta.
Na yule ambaye ameweza kutangaza ni Opiyo Wandayi. Tunaelezwa hivi, EPRA announces super petrol and diesel prices remain unchanged at 188.84 shillings and 171.60 respectively. Na nielewe wapenzi watazamaji, hizo ndizo taarifa ambazo tumeweza kupewa kwamba mafuta hayajaweza kushuka bei. The Energy and Petroleum Regulatory Authority on Saturday announced that the prices of super and diesel will remain unchanged in September review. Following e-price announcement, super petrol will retain at 188, diesel will be 171. According to the Energy Regulatory, the prices were inclusive of the 16% value added in line with the provisions of the Finance Act 2023. Na nielewe wapenzi watazamaji. In a statement, EPRA noted that the calculated maximum retained prices of petroleum product will be in force from September 15th to October 14th of this year. So, ladies and gentlemen, ni kitu gani ambacho ninataka kuzungumza? Opiyo Wandayi, wizara yake ya energy, wameweza kuambia wananchi hivi, hawajaweza kupunguza bei za mafuta. Na Opiyo Wandayi kipindi ambapo alikuwa ni mbunge aliweza kusema kwamba kama kuna kitu ambacho kinaweza kikaua uchumi wa taifa la Kenya ni kipindi ambapo serikali haitaweza kuteremsha bei za mafuta hapa nchini. Mfano, Rais Ruto alipoweza kuingia serikalini aliongeza VAT ya mafuta kutoka 8% mpaka 16%, kitu ambacho kiliweza kufanya mafuta yakaruka kutoka mahala ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa ameyaachia 148 yakaenda mpaka shilingi 220. Wameweza kuteremsha kidogo tu, imefika 188, wanasema tu kwamba wameweza kuteremsha sasa bei ya mafuta. Unaona vile ambavyo tunabebewa akili. Sasa hivi ukielekea kwenye mitandao ya kijamii, ukiona bloggers wa serikali wanasema kwamba Ruto delivers. What does Ruto deliver when kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani, Uhuru Kenyatta aliweza kufikisha mafuta yalikuwa 148, si ndio? Ruto akatoa 148 up to 120. Ameteremusha kidogo, imefika 188. Anasema eti kwamba ameweza kuteremusha. Sasa what kind of solution has Ruto provided to the petroleum sector? Kitu ambacho kinafanya bloggers wa serikali kuweza kushirikia kwenye mitandao ya kijamii. Kenyans were expecting at least this month mafuta yaweze kupungua bei, kwa sababu katika soko la kimataifa la mafuta linaonyesha kwamba mafuta yameweza kuteremka bei. Mafuta yameweza kuteremka bei, serikali ndio haijaweza kuteremsha bei. Wakenya walikuwa wanasema kwamba Opiyo Wandayi kipindi ambapo alikuwa kwa serikali, yani alikuwa kwa opposition, alikuwa anaona mambo mazuri. But sasa hivi wananchi wanasema kwamba kiongozi yeyote hata kama ni opposition, kipindi ambapo ameweza kuingia kwa serikali huwa anasahau yale mazuri ambayo alikuwa anawaambia wananchi, anaanza kufikiria kufanyia William Samoei Arap Ruto kazi. I remember Mr. Raila Odinga kipindi ambapo Gen Z waliweza kuandamana, William Ruto akavunja baraza la mawaziri. Mr. Odinga, kinara wetu wa muungano wa Azimio, aliweza kusema kwamba ameweza kupeana experts kuelekea kwa serikali ili kuweza kusaidia serikali kuunda uchumi. Na ili uweze kuunda uchumi lazima mafuta yaweze kuteremka. Yamebaki pale pale mahala ambapo yalikuwa, licha kwamba international market ya mafuta imeweza kureduce.
Unajua nini wapenzi watazamaji? Tunabebewa akili because mahala ambapo tunatoa mafuta yameweza kupungua bei. Hapa nchini Kenya William Ruto anatumia subsidy, anatumia ruzuku kuweza kuwekea mafuta, but iko 188. Tunabebewa akili kivipi? Because I as a journalist, as a trained journalist, ninajua kile ambacho nazungumza. Mnamo siku ya Ijumaa, Benki Kuu ya Kenya CBK waliweza kutangaza kwamba mafuta yameweza kupungua katika soko la kimataifa. I'm not lying. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ni Friday date 13 September 2024 saa 12 ya jioni. CBK announces global drop in fuel prices ahead of EPRA review. Hiyo ilikuwa ni jana Ijumaa na leo ni Saturday. So kipindi ambapo Wakenya waliweza kuona hiyo news kutoka kwa serikali kwamba CBK wameweza kutangaza kwamba mafuta yaliweza kupungua bei katika rubaa za kimataifa, wakafikiri kwamba basi Ijumamosi, kipindi ambapo Opiyo Wandayi na wenzake watakuwa wanatangaza bei za mafuta, mafuta yatapungua. Sisi ndio tutazidi kuumia. The Central Bank of Kenya on Friday issued an update on the global fuel trends ahead of the Energy and Petroleum Regulatory Authority fuel prices review scheduled for September 14th leo. In its weekly bulletin on Friday, September 12, Friday 13th, not 12, CBK announced improved monetary and fiscal policies globally that led to the drop in international oil prices. Unasikia wapenzi watazamaji, sitaki tuende chini. CBK ilikuwa imetuambia kwamba bei ya mafuta imeweza kupungua. So today Kenyans were expecting Opiyo Wandayi and the EPRA to lower down the prices of fuel at least to 160. Wameweza kusema kwamba bei ya mafuta itasalia mahala ambapo ilikuwa. Sisi ndio tutazidi kupata hasara. Wakulima wanatumia mafuta, hawa wakulima wa mashamba kubwa kubwa wanatumia mafuta kuweza kupanda, kulima mashamba kuweza kupanda. Bodaboda wale ambao walikuwa wanaambiwa kwamba hii serikali ni yao, wanatumia mafuta ya petroli super kuweza kufanya biashara zao, mafuta yakiwa juu. What can you tell Opiyo Wandayi, ladies and gentlemen? What can you tell William Ruto too? Because juzi Control of Budget aliweza kutuambia kwamba serikali inatumia around 47 billion to subsidize fuel. How are they subsidizing the fuel yet the fuel price iko 188 stagnant? This is the second month hiyo bei ya mafuta imeweza kusalia hapo. Not even the second, the third month. Last month walisema kwamba bei ya mafuta itabaki hapo. This time round Wakenya walikuwa na haja ya kutaka kujua mahala ambapo serikali itafikisha, because CBK ilikuwa imetuambia kwamba katika rubaa za kimataifa bei ya mafuta imeweza kupungua. What is your take? Hii serikali itasaidia mwananchi wa kawaida kweli? Rubaa za kimataifa mafuta yanapungua, hapa nchini mafuta hayapungui. Kwani wanaunda faida ya kiasi kipi? Are these the experts that Raila Odinga claimed ameweza kuwatuma kuelekea kwa serikali kuweza kuleta usawa?
Umeona jamaa walikuwa mashida ya kazi, wamevunja baraza la mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu, si wakiwa mashida na kazi, wakaja wakasema, wanapiga magoti chini, tafadhali upatie sisi watu wenu ni wajua. Naambia mwaka jana tulisema tunataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio tumeshindwa. Tumewapatia sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Vijana hoye! Vijana hoye!
What is your take? Sema nasi Narejea na mengi tena zaidi, please continue subscribing.